Mambo.
Poa, vipi?
Juma mume wangu.
Alafu kwanza hujaona sehemu za kukutana na mimi hadi unanifuata maskani.
Nimekupigia sana simu zangu shiki. Na nikajua kabisa nikija huku ndio sehemu ambayo huwa unashinda nitakukuta tu.
Nielekeze.
Kwa mara nyingine tena naomba unisamehe mume wangu. Kuna kitu nataka kufanya lakini ni kwa ajili ya kesho yetu.
Sijakuelewa. Hem, nyosha maelezo.
Jana kidogo tumpoteze mtoto wetu Juma. Samahani. Naenda kuolewa na mzee Kisu. Juma, tumepambana sana lakini hatutoboi. Sitaki tuishi maisha yetu yote tukiwa maskini. Na sitamani urudi tena jela mume wangu. Sitamani. Mimi kuolewa na mzee Kisu ni shortcut ambayo ni lazima tuipite. Ni lazima. Na ninaamini tutafanikiwa. Naomba uniamini Juma. Nakuomba.
Bibi asema dagaa.
Kwa hiyo
mama aliacha hela nyingi sana. Ilikuwa tushataka kununua kuku, wanatushemi dagaa bibi.
Alafu wewe nitashona hilo domo lako hata dagaa utawashindwa kula. Wewe unajua kutafuta hela wewe au kazi unajua kufanya? Dagaa. Mbu usinitanulie pua hiyo kaa huyu sio sukari bwana. Wewe kipini.
Unasemaje mama?
Sasa ina maana chakula hujakiona mezani? Au mimi nimepika mchanga ule?
Naenda kazini kwanza. Nitakula jioni mama.
Kama anafanya kazi ya maana vile na ile minywele kama mvomvoele.
Kwa hiyo Mwamvita ndo anafanya kazi ya maana kwako mama, si ndio? Mama, nakuapia ipo siku utajuta sana kwa maisha ambayo umemuingizia Mwamvita. Yaani ipo siku tu.
Nenda bwana. Kwa hiyo huli
mimi bwana.
Kama huli basi acha. We vipi bwana? Kwa hiyo we dagaa kula mwiko. We unajua kutafuta dagaa. Alafu wewe sikiliza, hapa sio kwa Katanga.